Karibu kufuatilia kazi zetu YouTube, andika Mangalatv ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu. Hii ni YouTube pekee inayokupa update zenye ukweli na uhakika kwa 100% kabisa. Huwezi kupata taarifa hizi kokote duniani zaidi ya Mangalatv. Asante wewe ambaye umekuwa mwanafamilia wa moja kwa moja ukiendelea kuwa nasi. Tunapatikana Facebook, Instagram, Twitter kama Mangalatv. Usisite kudondosha maoni yako kutuambia unapatikana ukiwa wapi ama unaitazama na kuisikiliza YouTube ya Mangalatv. Leo ni siku ya surprise. Da Young African wana jambo lao. Moja ya jambo kubwa kabisa hii leo basi ni surprise. Mimi na wewe hatujui Da Young African wanakwenda kufanya surprise gani, lakini niko na mtu wa secret ndani ya Da Young African. Yeye atakwenda kutuambia Yanga wametuandalia nini hii leo katika mkutano wao mkuu. Mimi nina kiu ya kutaka kujua surprise ya Yanga inayokwenda kufanyika katika ukumbi mkubwa wa mkutano. Moja ya ukumbi bora kabisa nchini Tanzania, basi ni ukumbi ambao hii leo Yanga wanakwenda kufanya mkutano mkuu. Bwana Jose, karibu. Niseme wewe ni mtu muhimu kwelikweli katika sekta yetu ya michezo. Surprise ya Yanga ni nini haswa? Tuanzie hapo.
Surprise ya Yanga kuna kitu analeta, nadhani kuna chuma wameshakiandaa kukitangaza leo, na nimezungumza na ALLY Kamwe kuna muda sio mrefu nimezungumza naye, kanipa majina matatu, ila kaniambia nifanye kubeti kati ya hayo majina matatu kwamba kuna Kinzumbi, kuna Dube na kuna Chama. Kati ya hao watatu kuna mmoja yuko anamtambulisha leo, kaniambia nifanye kubeti. Sasa siwezi nikafahamu kiundani, lakini nikiangalia hapo kati ya hao wote watatu lazima tu kuna uhakika ni wa mmoja kutambulishwa leo. Na leo kuna kikao chao kikuu, wanafanya mkutano mkuu wao, pia wana mazungumzo yao na wanamuaga mchezaji. Wanamuaga mchezaji wao ambaye alikuwa ni kama tegemezi la timu, alikuwa ndo first 11 yao, alikuwa ndo kama kinga yao naweza nikasema, kwa sababu kashapitia misukosuko mingi, kahangaika na klabu kaitoa chini, nimekapanda nayo juu mpaka sasa hivi klabu imechukua misimu mitatu mfululizo akiwa nayo.